Sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu sana ndani ya kipindi Afya ya Mwanamke, kipindi ambacho tunakuletea kila siku Alhamis muda na wakati kama wa leo. Jina langu ni Mariam Juma, mtazamaji. Ndani ya kipindi kama hiki huwa niko naye Sister Asya, na alhamdulillah ameweza kufika ndani ya studio zetu, na inshallah siku hii ya leo tutakuwa ni wenye kujibu maswali. Kuna maswali mengi sana ameweza kutumwa, na biidhnillahi alkarim tutakuwa ni wenye kuyajibu taratibu, na insha Allah tutakuwa ni wenye kuyakamilisha na tutakuwa ni wenye kupata majibu ya maswali mliouliza. Kwa hiyo makinika na mimi mtazamaji, ili tuweze kujua maswali yaliyotumwa siku hii ya leo ni gani na gani yanakuwa ni yenye kujibiwa. Kumbuka hii ni Al Ihsaan TV, unatupata live kupitia YouTube channel yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia kupitia Facebook page yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia mtazamaji unaweza kutupata kupitia Instagram, TikTok na X, jina ni Al Ihsaan TV, na utapata mengi ya kuweza kufurahisha, mengi ya
Alhamdulillah, tuko kembelecho watu wa kisasa, tuko poa.
Uko poa. Karibu sana.
Alhamdulillah, asante.
Kuna maswali mengi lakini nimeweza kutoa baadhi ya maswali ambao katika clip moja. Naona maswali yake ni mengi sana kuhusiana na kujitwahirisha, kwa hiyo nimeweza kuchukua maswali kadhaa hapa ili uweze kuyajibu kwa siku hii ya leo, na inshallah wiki itakayofuata basi tutakuwa ni wenye kuendelea biidhnillahi alkarim hadi tutakapokamilisha maswali yale. Mmoja anasema samahani, anasema nilikuwa nauliza ukitaka kujitwahirisha waanza kukata kucha ama ukimaliza ndio wakata kucha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ukitaka kujitwahirisha, kucha hazitakikani mwanzo zipite ile nyama ya ncha ya vidole. Kwa hivyo ukate. Wengine hukuambia ukate ikiwa basi ni ndefu sana, uzikate mwanzo kisha ndio ujitwahirishe. Lao ni kucha zako ni wastani, yani si ndefu, basi waweza kujitwahirisha kisha ukazikata. Maanake nini? Kana kwamba zile kucha pia zitapata tohara. Alafu kama tunavyojua, pengine tuendelee na mambo ya kucha, kuna vitu fulani katika mwili wa mwanadamu, vitu saba lazima vizikwe.
Okay.
Na moja katika hivyo vitu, pengine siku nyingine tutaendelea tuzungumze ni vitu gani. Moja ni kucha. Manake ikijatoka kwenye mwili wa mwanadamu basi huzikwa kwenye ardhi au mahali penye shamba hivi, au pengine huna ardhi katika, pengine kuna simiti katika nyumba yako, basi pale unapopanda maua maua, manyasi manyasi, waweza kuzika.
Okay.
Itakuwa ni bora, mi naona mtu akate, manake siku hizi kama tunavyojua Mariam, watu wanapitisha kiwango cha kucha. Huenda pengine hata maji yasifike kwenye ile ngozi katika ncha ya vidole
Kweli. I think pia kuna hiyo sasa, na mtu atakuwa na wasiwasi kucha wakati mimi siko twahara na kucha sasa itakuwa ni ndefu, nikizikata si zile ambazo nitakuwa nimekata itakuwa hazikuwa katika kutwahirika.
chafu. Na kitu chengine, kuna watu wanaamini, na ndivyo ilivyo, huwa watu wanatafuta vifaa ama viungo vya mwanadamu kutaka kumfanyia sihri. Na mojawapo nasikia ni kucha, sijui nyele, kitu kama hicho.
Nyele.
Unajua mimi ni mkunga, nimepata changamoto sana katika kazi yangu, mpaka watu kuja kuomba ule mji placenta, waniomba, naambia mimi sitoi kitu cha mtu kabisa. Yaani nilipouliza uliza nikaambiwa usitoe, manake wao wanataka kufanya sihri. Ama kitovu cha mtoto kisha katika, utakifanyia nini? Basi utaona hii ni katika mbinu za kufanya uchafu katika dunia, na hii dunia ni mapito. Kwa hivyo itakuwa vizuri vile vifaa ambavyo havitakikani katika mwili vizikwe na vistiriwe, maanake ukivitupa kiholela basi pengine huenda ukadhurika. Hiyo ni moja katika sababu.
Kweli. Okay, mwingine anasema asema je, kuna kina sisi tuliotengeneza ameandika lasi ila ni nywele zetu kabisa, tunafanyaje? I think waliotengeza dreads.
Ni Mtanzania huyo, maanake naona pia maswali mengi ni ya kutoka nchi jirani hapo. Na kuna maswali mengi pia yanazungumzia kuhusiana na mambo ya kuweka dreads. Labda waweza kutuambia vipi? Hapa tunazungumza kuhusiana na kujitwahirisha.
Sasa hizi ni nyele za bandia ama mtu ni nyele zake?
Dreads kuna ambao ni nyele zao. Na kuna wale ambao
Oh.
yani wanabandika kuwa ni za bandia nyele zako, alafu zitaongezewa. Kunazo dreadlocks ambazo za kutengeza.
Zitaongezeka. Okay, nishakuelewa.
Alafu sasa kuna wengine hizi hizi nyele zako ndo waanza kusokotewa nazo hivyo. Yaani ni nyele zako we mwenyewe.
Mwenyewe. Kwa hivyo ni katika kiungo chako chako wewe mwanadamu. Na ameshakuelewa Mariam. Kitu cha kwanza tuzungumze juu ya fiqh. Najua katika mazungumzo yetu, katika kuelimishana ni muhimu sana tutumie
Aha.
I have to come this. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kitu cha kwanza yataka tu hii idhaa mwanzo ni ya kuelimisha. Lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atuambia katika Quran, qul, kamwambia Mtume SAW sallam, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Hilo ni swali katika Quran tukufu. Je, yule anayejua atakuwa sawa na yule ambaye hajui? Taban hawako sawa. Sasa hii idhaa imeletwa tunufaishe haswa haswa sisi Waislamu, na zaidi hichi kipindi ni cha afya ya mwanamke ama tiba ya mwanamke. Kwa hivyo na wanawake tuna udhaifu wa kutosoma pia.
Kweli.
Kitu cha kwanza, nyele za bandia haziruhusiwi kuongezwa katika kichwa cha mwanamke. Hii mambo ya kutia dawa nini, hayo masala mengine, maanake haya dhuru. Lakini ukuongeza nyele halafu ikashika utosi wako, kwa hivyo katika kujitahirisha ule utosi kiwa haukugusa maji, basi wewe huna tahara. Tahara yako ni ya kiholela, ya kibandia. La ni nyele tu zako mwenyewe, lakini zimesokotwa, haina wasiwasi. Almuhimu ni ile ngozi ya kitwa ipate maji. Ndio kaambiwa ikiwa umevaa chombo kama pete ama bracelet ama umevaa bangili imekubana, basi ama vipuli vimekubana, basi utatoa kabla hujaenda kujitahirisha, ili maanake ile sehemu ndogo ya ngozi ambayo imeshikana na kile chombo ulichovaa, kama ni fedha ama ni dhahabu, basi ipate maji ile sehemu. Kwa hivyo ikiwa nyele ni zako, swali lenyewe hata si gumu. Ikiwa ni zako hazina wasiwasi, utazitia maji na utajitahirisha kama kawaida. Kuna nyele nasikia Mariam hutiwa gamu,
Kutiwa gamu vipi?
yani wanyolewa halafu wavalishwa kama kofia. Utosi
Hiyo ni wig.
yani utosi permanent.
Yaitwa wig.
Nasikia kuna nyingine permanent.
Kwa permanent sijui, but maybe manake hakuna geni hapa.
Unajua Mariam, mimi nakushinda kitu kimoja, mimi naushana maiti pia.
Lakini
Nishapata hiyo changamoto. Nimeona nyele yani ndani kuna kama cellophane, kama karatasi nyembamba, nikaambiwa hizi ni gam, nimetiwa gam. Ikabidi sasa tumng'oe maiti.
Huwa hiyo ni huwa wanaita lace.
Muna majina yenu, mimi siyajui haya.
Sasa ndo nakwambia hiyo wig watu watiwa gum, then wavishwa kofia ambao ni kama kofia lakini ni nyele.
Wavishwa. Ile waweza kuitoa
Hiyo sasa kutoa ni kubambua, manake si umetia gum.
kwenye utosi wako.
Ikiwa hauna nyele kabisa, yani ile kama hauna nyele kipara, itakuwa hauna nyele, ni kuwa watia sababu ile isipate kutoka.
Kutoka.
Alafu sasa kuna nyingine ambazo ni Ni kofia tu wavaa, then kuna kama kamba iko ndani wafunga tu, ukitaka watoa tu wavuta.
Shaweza kuitoa na hewa funga. Hiyo haina wasiwasi wowote. Maanake ukitaka ukaenda bathroom waweza kuitoa ukaivua kama kofia, alafu ukajitia tohara. Lakini ndio nakwambia ni kuishi kwingi kuona mengi. Mara nyingine huwa tupata wanawake wa Kiislamu ama waliosilimu na ni wataka katika kafani, basi katika kuwapeleka kuangalia, wajua lazima maiti pia umfanyie inspection, pengine ana chombo amevaa kama hiyo. Sasa hii mambo ya nywele mimi imenitia tashwishi sana. Mara nyingi huwa nawafungua kichwa na waangalia. Sasa kakuta kuna gamu, kabidi tu tuzingoe.
Yani inakuwa dharubu. Manake ikiwa uko hai pia ni dharubu, na ikiwa unkufa ndo zaidi.
Nidha. Sasa ikawa lakini haikushika sana. Tulipotoa tukatoa tukatoa, halafu aina nyingine ni kwamba huyu huyu mwanamke amesonga nywele zake halafu ametia za bandia. Amezisonga yani zimeshikamana na utosi kabisa. Na nazo ni synthetic, ni hizi za bandia.
Hizi marasta hizi.
Kwa minajili hata yale maji ukihisia wewe mwenyewe kama mwoshaji wajua haya hayakupita. Kama ni nywele za mwanadamu yapita maji, lakini mimi nikawa na tashwishi kwa kuwa huyu mwanamke hatapata tahara. Sasa ikabidi tumkate ile mistari membamba sana. Bahati tukapata vijembe vikali, tukamtoa ile mistari vizuri mpaka tukapata utosi. Yaani ile kutoa wasiwasi, manake sisi tumechukua ni jukumu lile la kumtahirisha na ni masulia, tutakwenda kuulizwa, na nimeona kitu kimenitia shaka, basi na wazazi wake ama watu wake walikuwa si Waislamu, tukawaomba ruhusa. Mmoja akaniambia maadamu huyu mwanangu ni Muislamu na wewe unamhudumia ni Muislamu, basi fanya vile Uislamu unavoamrisha.
Unataka.
Basi kidogo niona sikutaka kumfanyia maiti wenyewe kisha wakakasirika, lakini wakaona raha na vile tunavyofanya mambo yetu simple. Manake ile nguo yenyewe pia ilikuwa haina gharama, kisha hatukuwauzia, tuliwapa bure, tulimtengezea tukampa bure, ambayo ni sanda, nguo yetu ni sanda. Kwa hivyo hii mambo ya masala ya nyele yataka katika hawa alouliza watu wote wafaidike, ni kwamba nyele za kubandika na gam hizo hazitaruhusiwa, maanake hujui mauti atakuja saa ngapi. Na tushapata shida kama hizo. Kwa hivyo hatutaki Muislamu apate dharubu katika nini hino kafani yake, ama katika kuswaliwa kwenda nini hino kupambana na Mola wake. Itakuwa ni makosa kwetu sisi. Kwa hivyo tusifanyeni urembo kama huu ama uzuri kama huu ama upambe kama huu, tusifanyeni kabisa. Manake wakati wa wazazi wetu hayakuwako mambo haya, hata wakati wetu. Manake kama wakati wetu sasa sisi tuondoka, tuachia nyinyi Mariam. Wakati wenu ni tofauti sana na sisi. Kwa hivyo tuepukane na mambo mengine, na yote kuepukana si kuiga. Ukiiga ndo utazidi kupotea. Ukitaka kuepukana kujua ya halali na haramu mpaka ukae usome. Ukisoma utajua hiki ni cha halali na hiki ni cha haramu, na ndipo tutakapo kupata faida sisi ulimwenguni na kesho akhera mbele za Mwenyezi Mungu.
Manake hii swala la dreadlocks hili huwa naona linaleta mvutano sana. Manake wengine
Hebu nieleze kwa ufupi hii dreadlock ni nini?
dreadlocks zile rasta kama zile za Bob Marley
Zake mwenyewe haongezi.
zile ni natural.
Amezisokota tu.
Zile zilizosokotwa watiwa wax sijui nini alafu wa nini.
Utiwa hiyo haina wasiwasi.
Sasa kuna wengine wakawa wasema mtu akiwa ajitoirisha maji sijui hayaingii, manake huja mpaka zile nywele zikawa ndefu kabisa. Lakini ikawa wengine yani sasa wanasema maji sijui haingii, wengine maji yaingia, yani ikawa
Maanake muhimu hapa ni ngozi ipate maji. Ngozi ya kichwa yapata maji.
Chini huwa ni nywele za mtu kabisa. Yani nywele huwa ni nywele za mtu
Basi haina wasiwasi. Nishakuelewa sasa huo upambe wenu. Maanake kama curly kit. Maanake hutoa kama gel hivi zikasokotana, alafu na huku zamea.
Somehow, yeah. Yeah.
Hayo haina shida. Haina shida. Almuhimu apate tohara yake inshallah.
Okay. Mwingine anasema asalamu alaikum, asema Sister Asya anauliza eti kuna nail color ambayo ni halali isipokuwa hina za majani?
Mimi swali hilo itakuwa gumu sana kulijibu, kisha ni rahisi sana kwangu mimi kulijibu. Tuacheni kuiga wa magharibi. Tuna hina zetu. Hina ya majani, hiyo ni natural hina. Kisha ni sunna kubwa. Ndio ukaona mtu akipaka hina ya bandia na akipaka hina ya majani ni tofauti rangi yake, hata kupendeza kwake na mvutio wake na harufu yake pia ni nzuri.
Kweli.
Maanake mwanzo haina kemikali, pengine ni ukwaju ama umeweka ndimu kisha umeanika juani ili ipate kufanya chemical reaction ipate kushika rangi.
Ndemwe.
Nail polish halali na haramu, mimi nitajibu swali kwa ufupi, zote ni haramu. Maanake nini? Lazima kuna sehemu ya ukucha imepambana na ngozi ya mwili haikupata maji. Ile ni kama gaba limefinika.
Sasa hizi halal huwa ni peel off, waweza toa tu hivi.
Kitu chochote cha ku peel off, basi kabla hujatawadha u peel off, na kabla hujajitia tohara u peel off, la kwanza.
Hivyo.
La pili, je, kabla hujapata mauti uta peel off?
Ndo hapo sasa.
Waambiwa sasa hivi Mariam utakufa kabla salati dhuhri. Mwanzo
Tafuta ujitoe.
ujitoe, sijui peel off ama watia nail polish remover ile.
Remover.
Masala hayo tafadhalini, mimi ningewahusia tusitumieni, tusiwaige, maanake tumewaiga sana hawa. Kisha Mwenyezi Mungu ashatuambia walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'u millatahum. Kwa nini sisi tuwaige wao? Maanake tuwe kama wao. Mbona wao hawaji wakavaa mabuibui kama sisi? Mbona wao watafuta upambe mwingine wa kujifukiza? Mashallah siku hizi udi wanunuliwa sana na wao, wapenda kujifukiza. Na wakitaka kufanya uhasharati wao huenda wakavaa mabuibui ili watuige sisi, maana sisi tayari Mwenyezi Mungu ametuumba ni wazuri Waislamu.
Mabuibui kweli.
Kwa hivyo wataka tumsifu na tumshukuru Mwenyezi Mungu na tujisifu. Mwanzo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanya wazuri.
Kabisa.
Wao wataka kutuiga sisi ili wapate biashara zao za kiharamu. Nafikiri hapo tushaelewana. Kwa hivyo sisi tusiwaigize wao, tukipaka hina ni bora zaidi kuliko kutia nail polish.
Okay. Mwingine anasema, na je, yafaa kutawadha ukiwa huna nguo kama umejitwahirisha? Na ikipita siku naona tu itakuwa maswali mawili. Je, mwanzo yafaa
Kama una nguo tahara, hiyo si muhimu. Almuhimu ile nguo yako haina najisi. Na mimi namuuliza wewe, anauliza swali. Ikiwa nguo haina najisi, pengine ni umevaa tu asubuhi hujatahirika, ukaenda zako jikoni ukapika, halafu ukaona dhuhuri yaingia, naona sina chochote, ni mkavu, hata nikajitahirisha. Ile nguo yako ni tahara. Waweza kwenda ukaoga, ukajitahirisha, ukavaa nguo yako na ukaendelea na swala zako. Nafikiri hiyo part ya swali nishalijibu. Kuna watu wana itikadi ya hiyo nguo ikiwa umeivaa si tahara, basi hufai tena kuivaa kama umetahirika. La, hakuna kitu kama hicho, itakuwa ni israfu.
Nguo kama
Yani wewe si tahara. Kwa mfano mimi si tahara hivi sasa, na dhuhuri yataka kuingia, nishatahirika, nimekwenda chooni, nimejiona nimetahirika, sasa nimejitahirisha. Kwa itikadi nyingine, ile nguo niloivaa saa 4 na saa 5 sifai tena kuivaa. Hakuna kitu kama hicho. Ikiwa una hakika haina najisi, huku inajisi ile nguo, vaa na uendelee na swala yako.
Okay.
Wengine wana itikadi hizo, hawavai nguo baada ya tahara, wajitia tahara.
Alafu kuna swali ambalo huwa kwa magroups nyingi nimeweza kuliona kuhusiana na tohara, Sister Asya.
Na
Sisi wanawake sijui huwa twafanya makosa ama ni sawa, but yani kuna wengine watakwambia hivi ambavyo twafanya ni sawa. Si lazima. Swali laja, mtu akishatwahirika, umetwahirika kuwa hauna najisi tena, hedhi imekwisha, huja kwenda kupata josho, hujaoga, lakini we umetwahirika.
imekwisha, hujaoga. Uko mkavu sasa.
Waweza kujamiana na mume wako?
Ai, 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 makosa makubwa. Utakuwa na majanaba mawili, manake ile ni josho la kwanza la hedhi, na hii ni janaba, na hili ni janaba kubwa, hadathi la akbar. Sasa utakwendaje ujamiane na mume wako ila hali huku wewe hujajitahirisha? Bora utukue ile tahara mwanzo, Na tusifanye shortcut.
Maanake utasikia wengi wakwambia si nishakuwa mkavu.
Hakuna.
Maadamu tumeambiwa tukishatwahirika na mtu wewe ushakuwa mkavu, kuoga nitaoga, mbona katika kufunga tukitwahirika tu hata kabla hatujaoga tuambiwa tujizuie.
Lakini itakuwa huna saumu. Tukija wakati wa saumu, wewe umetwahirika usiku, ukafanya uvivu kuoga, na asubuhi kuna saumu ya kungojea, ni Ramadhani, ulimwengu wa Ramadhani. Kisha ukasema wewe utafanya imsak, manake jana hukuoga, manake utakuwa huna saumu kama hujajitahirisha.
Kweli.
Lazima uoge josho la hedhi ama la nifasi. Tumepewa ruhusa moja tu, ni hadathi al-akbar. Ukijamiana na mke wako na mume wako, basi mkiamka asubuhi mna saumu. Angalia Mwenyezi Mungu mwenyewe ana hikma zake, na yeye ni Karim, kisha ni Rahim, kisha ni Halim. Ametupa nafasi ya wakati wa mwezi wa Ramadhani. Lakini hutosema wewe utalala na ile hali huna tena hedhi, lakini utaoga alfajiri. Alfajiri kisha kuingia adhani ya pili kisha kuadhini, itakuwa saumu ishaanza. Sasa utakuwa wewe siku mzima ile huwezi kula, lakini kuswali lazima uswali na saumu wadaiwa.
Hauna swaumu.
Kwa nini basi uipoteze ile siku kwa ajili ya kwenda makopo matatu manne ya maji tu? Ni makopo kidogo sana. Ama siku hizi alhamdulillah hata makopo watu watumia showers. Mara moja waingia bathroom waoga, maneno kuisha. Kwa hivyo tusitukulie shortcuts. Wajua dini haina shortcut wala haina uthakili. Sisi tu ndo tunataka kufanya mambo mepesi kulingana na wakati wetu. Ushaona wakati wa baridi siwezi kuoga usiku, lakini kesho kuna saumu, mwezi ushaandama, nitaoga alfajiri. Tusitukulie namna hiyo. Kila kitu ndio na repeat na sema mara ya pili. Vizuri tukikaa tukisoma tutatoka ujingani kabisa.
Na Sister Asya, kuna swali lingine hapa yasema, asema na je, mtu ikipita siku damu inayotoka haukuona, ukajitwahirisha, ukaswali, kisha damu ikatoka, inakuwaje mama?
Damu yenyewe hakutuambia ni ya nifasi wala ni ya hedhi. Maanake hedhi ina siku zake, ina uchache wake, una na wingi wake. Na nifasi ina uchache wake na wingi wake. Kwa mfano, mimi nitalijibu kihedhi hili swali. Umetokwa na damu mpaka siku 5. Na wewe kawaida yako pengine ni hizo 5 ama 6 ama 7. Halafu siku ya 6 hukuona kitu. Jioni yake ama siku ya 7 ukajitahirisha. Ya 8 ukiamka umeona damu. Ile bado huwa ni hedhi.
Okay.
Taban hiyo ni hedhi yako. Manake wingi wa hedhi ni siku 15. Usitukulie mi siku zote wewe kama Mariam siku zote wapata hedhi zako siku 5, basi ukipata ya 6 ile ukajitukulia ni istihadha. La, usitukulie ni istihadha. Hizi damu za kutiririka, hii hedhi yenyewe maana yake haswa ni mtiririko. Sasa hizi damu kuna mambo mengi yachangia. Hali ya kiafya mwili wako, pengine umesafiri, pengine umekula chakula ambacho si cha kawaida, hali ya hewa pia imebadilika, zaweza kukuchanganya changanya. Kwa hivyo wewe utaitukulia ni hedhi. Ikiwa umeswali basi zile swala zako husema ziko nullified. Na ikiwa umefunga ujue swaumu utailipa. Maanake swaumu twalipa, swala hatulipi. Mwenyezi Mungu mwenyewe atupenda wanawake, basi tu ni wavivu wa ibada.
Kabisa.
Kwa hivyo saumu utarudi utailipa, lakini swala kisha utaangalia mpaka tohara yako itakapokufika ujitahirisha, basi utaendelea na ibada zako.
Okay. Na tulikuwa tuna swali ambalo liko pending Ya kujitahirisha na Nifas.
La nifas. Kujitahirisha na nifas. Tohara ya hedhi na nifas ni yote ni aina moja. Utangojea mpaka damu imalizike kabisa, na haswa huyu mwenye nifas yeye huwa ni mwanamke ambaye amejifungua. Kwa hivyo aweza kutia pamba nyeupe katika sehemu yake ya siri ya mbele, akaangalia je ashatahirika. Akiona hakuna rangi mfano wa damu ama damu, basi yeye ashatahirika.
Atakwenda zake bafu, atatafuta maji, ataoga kama kawaida, atavua vyombo vyake kama hedhi ni vile vile. Atavua vyombo vyake vilivyombana katika mwili wake, halafu ataoga kawaida, kisha ataoga josho la nifasi. Ni kutia nia tu kwa moyoni, kwa kuwa mimi najitohirisha josho la nifasi. Dakika 5 hazimaliziki. Mwanzo wa shika udhu, ni sunna kushika udhu wakati wa kabla hujajitia tohara ya josho lolote, kisha basi utajitia tohara. Na ukiona katika ile kujitia tohara umegusa tupu yako ya mbele ama ya nyuma, basi utarudi utatawadha tena, lakini kisha utakuwa ushakuwa tohara wewe, utaendelea na ibada zako.
Okay.
Hapa hili swali ni zuri, na pia mimi napata changamoto sana kwa wanawake, haswa watoto wa kisasa wa kileo, mpaka nasema watoto wa kileo, kuna uvivu sana wa ibada.
Kweli.
Haswa tukiwa na maharusi, basi nenda saluni na mimi nishatahirika, lakini sasa nitaka kupaka hina, nitaka kuchora, nitaka kufanya nyele, sijui nitaka kufanya nini na nini na nini nini huko tohara. Ndio hapo sasa twaja kwa mambo ya kucha, watakubandika kucha, watakutia nail polish, hayo tu yawate. Na nafikiri tutazungumza katika madai ya wenzangu, tulipiganie hili jambo, tusilitende tena. Mambo ya kujipaka nail polish hizi na kuweka makucha marefu, wallahi thumma wallahi twatisha wanawake. Maanake utafikiri ni mnyama. Mimi nikiona kucha mara nyingi, wajua za kuona kucha huku mbele ni nyeupe, halafu huku nyingine ni rangi ya pink.
Watu wa kala tofauti.
Kala tofauti. Hakuna tofauti ya sisi na wanyama. Claws zile, maanake yale mijikucha ya wanyama maadui, wataka kukurarua mwili wako. Kwa hivyo nafikiri ni jambo halipendezi katika Uislamu. Kwa hivyo tutafanya bidii inshallah na sisi tulikataze mpaka tutakapokukanyika inshallah.
Alafu pia mimi huwa na yani jambo ambalo huwa lasikitisha zaidi Sister Asya ni kuwa umeweka ama umebandika kucha kama zile. Ushabandika, ni wakati tuseme wa harusi umeweka, ushatoka pale harusini, si utoe basi hizo makucha.
Maswali.
Mtu atakaa nazo zile kucha. Wajitwahirisha vipi ukienda chooni?
Hakuna tohara. Mwanzo washika najisi tu.
Labda wewe ni bi harusi, wajitwahirisha vipi josho lako la janaba?
Hakuna.
Sasa inakuwa ni mtihani, maanake huwa ni kitu yani huwa nafikiria sasa kama huyu bi harusi amvishwa makucha yale, na kuna wengine hawajui maskini,
Twajidanganya. Twajidanganya. Ndio hatutaki kuwasomesha watoto.
wamwacha mtoto na makucha. Kwa hivyo yamaanisha majanaba yanapandiana yakipandiana.
Ni mengi, accumulation of janabas. Sijui ataanza kuoshwa siku ngapi.
Alafu na hapo pia bado tuna na nyele ndani ya kitu, tuna hizo mawigi tulovaa.
Mafurushi, mafurushi.
Manake at least pia utasema hakuna at least, lakini zile rasta ambao huwa zabandikwa kwa juu mtu utoa ni pini atatoa. Lakini sasa hizi ambao ni kofia ambao tuatia na maglue hizi ni kuwa zimeshika kwenye vichwa na hatutaki siku hiyo hiyo kuweza kutoa.
Maanake kuna na kutolezwa nde, sijui kuna na enda.
Alafu natumia pesa kwenda kubandikwa hii, alafu nikishatoa sasa hii itakuwaje?
Lakini hatujui kwa kuwa kuna gharama kubwa sana ya majuto mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa umekosa kipindi kimoja tu cha swala. Kef leo wakosa siku tatu swala. Maanake sidhani ndio yataka sisi wazazi, madai na madaya katika kufanya marriage counseling, haya ndio mambo tuyazungumze. Maanake utampeleka kufanya nini salon mtoto wako na atapambwa vipi? Hiyo ni moja katika mambo yataka yazungumzwe sana. Na umuhimu wa ule usiku wa nikaha, mume amekwenda kupambana na mke wake na mke amepambana na mume wake. Je, swala ya asubuhi itaswaliwa kwa wakati? Hilo ni swali kubwa sana. Yataka mume awe amesoma na mke pia amesoma, na wote wafundishane, wakumbushane, waamshane.
Kweli.
Maana ni usiku ambao ni mzito kwao. Pengine watafanya uvivu, lakini alhamdulillah tuna jawali hizi, weka alam, muamke, mujitahirishe, muswali. Na itakuwa vizuri akionekana bwana harusi msikitini alfajiri, baada ile dukhuli aonekane.
Okay.
Ni fakhri kubwa katika Waislamu kuonekana alfajiri mume yuko msikitini, yajulikana na mke wake pia naye ametekeleza swala ya alfajiri.
Okay, mwingine anasema ikiwa una bandage uliofungwa na muda wake wa kufunguliwa ni baada ya miezi 3, hapo itakuwa vipi?
Hapo utatawadha ile sehemu ambayo iko wazi. Kwa mfano ni mguu umetiwa plasta kutoka kwenye vidole mpaka karibu na goti. Ama pengine goti liko wazi, goti halitawadhi kabisa, natawadha ni mguu wenyewe na vidole. Ile ni kama hofu. Utapitisha maji tu pale juu bandage.
Juu ya ile Bandage.
Utaweka tu. La si hivyo utaona bandage itatota na itaathiri kile kidonda ama itaathiri yale matibabu ya wewe kutoa ile plaster of Paris ile ambayo ni ngumu, mara nyingine hurowama zile na maji, basi utatayamam. Utafanya tayammum. Fanya tayammum basi, lakini kila kipindi lazima ufanye tayammum.
Okay, na ikiwa labda ni katika upande maybe wa josho kubwa utafanyaje?
Josho kubwa utajiosha ile sehemu ambayo iko wazi peke yake.
Huku kwengine labda kama ni
Huku kwengine wala hutalipa swala zake. Hutalipa swala kabisa, maana swala ikishaswaliwa hailipwi. Labda iwe imeonekana na mtu obvious na makosa, lakini hiyo ni dharura ya ugonjwa. Naam.
Okay. Na mwingine anasema nina swali, mwanamke ni lazima aoge kadhia kuanzia kwa nywele kila wakati anapokuwa na mume wake?
Hiyo ndio hadathil akbar, hiyo ndio janaba kubwa. Lazima tuoge kiwiliwili kizima, na kiwiliwili ni kutoka utosi wako we mwanamke mpaka kidole chako cha mguu, sehemu zote. Kisha uhakikishe hata kama vidole, kuna watu wengine vidole vyao vimepandana vya miguu, basi uhakikishe
Toanisha.
umeondosha kidogo, umepata nafasi, maji yamepita.
Yakapita.
Kwa hivyo ni lazima capital L A Z I M A, ni lazima. Maanake maneno si hayatoki kwangu, ili jawabu latoka kwenye vitabu vya fiqh.
Alafu sasa pia na Sister Asya, na sisi wanawake tuna mikunjo mingi sana katika miili yetu.
Utapitisha mikono haswa kwenye kifua, utapitisha mikono chini ya kifua chako, kwenye matiti yako ile sehemu, na kwenye tumbo utapitisha mkono, utainua tumbo lako kidogo, upitishe maji ili upate tohara kamili.
Manake naona ni lazima wanawake tuwe wa makini.
Makini sana, tena sana. Sisi josho letu kuoga kidogo lina tatizo. Manake kitu chengine tumefanywa urahisi, tuna shawa siku hizi. Kuna haja ya kutukua kopo, mkono mmoja ajitia kopo la maji, mmoja sijui wasugua, wakaa chini ya shawa huku wapeleka mikono tu zile sehemu ambazo wataka maji yapite, shingo nini na kila mahali, sehemu zote za kiwiliwili chako.
Wajisugua. Okay. Na mwingine anasema na kama umetoka kutawadha halafu mtoto amepopu, yapaswa ufanyeje mama?
Nenda kaswali, tekeleza swala mwanzo kabla kifo hakija kupata na kabla kipindi hakijatoka. Watu waacha watoto walia na hifadha zao mpaka katika nini, wako maharusini au wamelala. Je, leo kipindi cha swala, nenda ukaswali. Kama huna mtu akukubadilishia, nenda ukaswali kwa makini, ukirudi utambadilisha mtoto.
Ama yona itamchoma mtoto.
Kumchoma kuswali sijui ni dakika ngapi, Mariam?
Aona labda, lakini yaweza pia kumsafisha alafu akatawadha tena.
Akatawadha tena. Sasa itakuwa kutoka na hapo sisi hatutaki kutawadha. Basi nakwambia afadhali akaswali kisha arudi amoshe mtoto. La aweza kumbadilisha mtoto kisha akanawa vizuri akarudi akatawadha, ahsan pia itakuwa sawa.
Mwingine anasema je, sisi wanawake tunapenda kubandika kope katika tohara yetu, je huwa iko sawa sawa?
Haiko sawa kabisa. Narejea hiyo hiyo aya aliyosema Mwenyezi Mungu, walan tardha ankal yahudu walan nasara. Kisha ni kipindi hichi kimeletwa, nafikiri ni hapa hapa katika Al Ihsaan TV na Sheikh Ezidin amezungumza kwa kuwa hii si mila yetu mwanzo. Mimi nawahusia sana wanawake, haya hizi si mila zetu, tusizifanyeni.
La pili, mwenye kope ndefu ni mnyama aliumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni ngamia. Kwa ajili ile zile kope za mzuia vumbi lisimgie kwenye macho, kwa kuwa yeye maisha yake ni kwenye jangwa na upepo ule.
Macho.
Kwa hivyo sisi twamuiga mpaka tumekuwa tuiga mpaka wanyama ngamia. Alivyokuumba Mwenyezi Mungu tayari wewe ni mzuri. Madamu una nyusi na kope na pua yako na macho yako na midomo na meno, hiyo tayari wewe ni mzuri. Nataka mshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kubandika kope, wewe huwa umetumia gam katika ngozi, au si huwa yatumika gam ile? Maana nishaona mimi kwenye video.
Watie gamu. Alafu sasa kope pia nazo ziko sampuli hizi.
Bismillah. Mariam, leo nipeleka saluni wewe.
Mbili. Mimi nafanya salon.
Ndio maana.
Ziko sampuli hizi mbili. Kuna kope hizi za moja kwa moja tu, watia gamu yake wabandika kwa juu ya hizi kope ulizo nazo. Hiyo huwa ni rahisi kutoa, utatoa tu hivi yatoka.
Haishiki ngozi.
Gamu lazima ishike kwa ngozi sababu ya ipate kuzuia ile kope isitoke.
Itashika ngozi. Kustick.
Alafu sasa kuna hiyo kope nyingine hiyo ya kizaza. Mpaka uenuliwe jicho. Ufunguliwe jicho vizuri, then kope ya moja moja. Watu wabandikwa kwa hapa juu. Kwenye hii lid ni hapa ndani. Wabandikiwa pale. Yachovwa kwenye gam wabandikwa.
Gam.
Wachovwa kwenye gam wabandikwa. Sasa hiyo ndio yakaa, yani una kope mwenyewe. Hii ya juu sana watu utajua huu wabandika kope.
Ambandika
Lakini ya kutia hivi ndani
si rahisi mtu kujua. Je, inapobandikwa na gam yashika ngozi?
yashika.
Ya basi haram, thumma haram. Hata kama kwa mfano mimi nakuosha wewe kama maiti. Wajua mimi nafikiria sana katika umaiti wetu sisi wanawake. Tuna majukumu, tutakwenda ulizwa. Lakini sasa mimi nitakuwa sina makosa katika kafani. Mimi najua kope ni zako, madamu ni moja moja, sitokufungua mimi nikakuangalia kama maiti, wala Mungu asinijalie, maana nitakuwa na kukashifu.
Nikajua
Mimi naosha maiti hata sura zao wengi siwajui. Nafanya kupeleka ishara tu, mkono kushiria, je, ana kipini cha pua, ana damu za toka, ili nimsafishe, namwangalia kwa pamba, lakini wasipendi kumfungua mtu uso kabisa.
Uso.
Sasa ikiwa kitu chochote kimezuia ngozi kupata maji, basi hiyo ni haramu thumma haramu. Na kisha tufikirie, je, uenda harusini utarudi uko hai na utawahi kuzitoa hizo kopi moja moja?
Salam.
Ukilala wewe si ni alfajiri? La kwanza. La pili ni kitu tabani kitakuwa na madhara katika mwili wa mwanadamu, katika afya yake. Kwa nini sisi twajiangamiza, twatafuta maangamivu na mikono yetu?
Tutafuta upambe.
Upambe, basi twajiangamiza na huo upambe. Afadhali uwe simple and beautiful kuliko kwenda kujitia magonjwa.
Haya jamani, kwenye kutia kope moja moja.
Tahara
Haya, mwingine anasema pia kama kucha ukikata itakuwa maji kwa viungo vyako vya vidole cha hiyo kucha, itakuwa imeingia maji au kubomoa nywele. Alafu ikatike, kiungo kitakosa. Okay, huo I think anaulizia ni swali ambao pia linanasibiana na lile swali la kwanza la kukata kucha.
la kwanza.
Uliuliza kuhusiana na kukata kucha, je, itakuwa yani ikiwa kucha zako ni ndefu, kama hautakata kucha kabla ujitwahirishe, naam, kiungo itakuwa hakikuingia maji.
Ya tahara
Alafu sasa na nyele, ima kama umesonga, I think you are refer nyele kuwa nyele zako.
zako mwenyewe. Nyele hazizuii maji. Maji yapita. Nyele zako mwenyewe yapita maji, hata ukafanya mstari wa aina gani. Maanake huwa ni weaving tu ile, maji yapita.
Yaingia maji huwa yaingia.
Yaingia bila wasiwasi. Lakini mimi naona hapa ili swali lake pia linaonesha juu ya hizi kucha ndefu. Maanake utafanya bidii gani wewe utie maji baina ya kidole mpaka kidole?
Maji paka
Jamani, tuna shortcut ya kufanya ni kuweka tohara. Kuweka kucha ni uchafu, it's unhygienic, ni uchafu. Maanake mwanzo twajikuna sehemu ambazo tofauti.
Alafu ni hiyo tuanawisha watoto, au siku hizi mna Pampers mwatumia na wet ones, wipes zile, makosa pia mtoto.
Wipes Maji muhimu.
Tutakuja na kipindi Mariam cha tohara ya mtoto. Huyu mtoto pia twamdhulumu tohara yake. Kwa hivyo tusitumieni mtoto anza kuzaliwa aogeshwe, anawishwe. Kila akipupu anawishwe. Hizi wet ones watani hawa watu wetu watumie. Lakini sio sisi. Sisi si watu wa makaratasi. Labda umtoe tu ile najisi nzito imeganda, alafu umoshe, maanake karatasi yenyewe.
Alafu umoshe tu na maji.
Sisi tumepewa nafasi ya mawe matatu. Twaweza kwa najisi kubwa, twaweza kutumia mawe matatu kujipangusa. Lakini hatujaambiwa tutumie nino wipes ambazo zina na perfume sijui na nini.
Sisi ambao ni wet wipes.
Wet.
Zina maji maji. Mamangu aliniambia uzungu wote
Hata mimi niko pamoja na mama. Mami pia mama. Na
Uzungu wote utaki, niekeni maji mtoto nimuoshe.
nimuoshe. Maanake kisha na siku hizi Mariam kuna na mifereji.
Na alhamdulillah tuna mahita pia nyumbani.
Na chembelecho. Mtoto wamtukua mpaka kwenye mfereji, wamshika hivi na huku wamuosha vizuri, utamuona nadhifu.
Wamuosha.
Na ukiona kimeganda choo, watukua pamba ama karatasi hizo, wampangusa, kisha wamuosha na sabuni. Hata ile harufu, manake zile property tatu za najisi, rangi, harufu na tamu. Hatuonji kweli, lakini harufu tutaisikia na rangi tutaona. Itaondoka japokuwa zile mbili properties mbili za najisi. Na kisha kuondoka ile, mtoto atakuwa yuko nadhifu na tahara. Na
Naona tukomee hapo inshallah. Maswali mengine
inshallah wiki ijayo panapo hai na uzima tutaendelea na maswali mengine inshallah.
Inshallah.
Wabillahi tawfiq. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda kabla hatujafunga Sister Asya, wakumbushe kuhusiana na medical camp.
Medical camp na asante Mariam kwa kunikumbusha.
Naam.
Na Msahala Guraya Medical Clinic ambayo zamani ilikuwa ni kliniki yangu, lakini sasa nimemwachia mtoto wa ndugu yangu. Iko pale pale nyuma ya Area Primary School. Inshallah tutakuwa na free, absolutely free medical camp tarehe 8 siku ya maandamano ya Gaza. Baadhi yetu maana tulikuwa tushapanga, hatukuweza kuvunja hii medical camp. Kwa hivyo tutakuwa nayo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka mwisho saa 10. Kwa hivyo kama wewe pia umekwenda kwenye maandamano ya Gaza na wajiona unahitaji matibabu ya bure, tafadhali umekaribishwa. Mambo gani yatakuwako pale? Inshallah tutakuwa na kupasha tohara kwa watoto mpaka miaka 11, wavulana, sio wasichana, wavulana peke yake. Halafu booking leo ni mwisho.
Oh, ya tohara, ya hiyo kupasha tohara.
Mpaka sasa ya kupasha tohara. Mpaka sasa alhamdulillah thumma alhamdulillah tushapata watoto 17, 17 free of charge.
Mashallah.
Tunakupa kila kitu. Halafu kutakuwa na uchunguzi wa saratani ya kizazi na matibabu yake kwa wanawake.
Okay.
Na ikiwa unajishuku wewe mwenyewe una shida ya kizazi, kutakuwa sisi tutakuwa pale, tutakuwa tukisaidiana na wenzangu, peke yangu sitaweza. Kwa hivyo tumewalika na wenzangu wengine tutakuja kusaidiana. Uchunguzi wa saratani ya matiti, breast cancer awareness, tutatoa na lectures, na magonjwa mengine ya pressure.
Screen.
Ukiingia mwanzo utapimwa pressure yako, utapimwa ratili, utapimwa urefu wako, halafu tunapima BMI, body mass index. Tutakulinganisha Mariam, je, urefu wako na wizani wako uko sawa au ataka uongeze kidogo ama upunguze kidogo, tutakupa ushauri hapo.
Na weight yako. Okay.
Ukionekana wewe basi umeongeza mwili, tutakupa ushauri exercise na pengine chakula. Halafu tutakuwa na physiotherapist. Una mishipa hii ya kuuma, kiuno, mguu hauendi, kuna nini, kuna nini. Pia kutakuwa na mtu wa kuangalia mwanamke. Maanake hii kampi yenyewe ni ya wanawake peke yake.
Okay.
Kwa hivyo atakuwa mwanamke yuko pale na pia atatoa ushauri na yeye. Na utapimwa pressure, dawa ziko, sukari tunapima, dawa ziko.
Okay.
Utapimwa idadi ya nafikiri damu pia HB, utapewa dawa. Kuna vitamins, kuna na dawa za sukari na dawa za pressure, na dawa ikiwa una magonjwa ya kizazi fulani pia tutakupa dawa Za bure.
Okay.
Basi tunalolitaka kwenu ni kutuombea dua inshallah, Mwenyezi Mungu atuwafikie yawe mazuri, na pengine huenda tukaendelea kila mwaka tukawafanyia inshallah.
Amen. Amen. Na watu pia wajitokeze kwa wingi.
Wajitokeze kwa wingi. Ikifika saa 10 tunafunga
Manake watu wengi watakuwa maybe kwenye yao maandamano kama ulivyosema.
maandamano
Lakini pia tuweza kupitia na pale unkwenda kwenye maandamano, obviously hamutakaa huko the whole day.
kabisa kabisa. Kisha toka Mama Ngina
Ukimaliza kule waja zako huku, kama kuna lolote watakaohitaji kuangaliwa itakuwa nafasi.
njoo tuangalie. Tumesikitika sisi imeanguka siku moja, lakini sisi mipangilio yetu ilikuwa kutoka Septemba tumeweka hii tarehe. Sasa wenzetu ama kina sisi nao tukaja tukaeka hii tarehe, si makosa, hatukujuana, lakini tukasema hili liendelee na kule pia tutaendelea, manake na watoto pia, watoto wagonjwa pia waleteni, kama kuna ushauri kuwapa ama kuna tiba pia tutawapa.
Na hili pia liendelee. Waje waangaliwe.
Walemavu pia, walemavu kama wana tiba zao pia tutawapa ushauri kama hakuna dawa yoyote inshallah.
Inshallah. Shukran sana mawangu Sister Asya kwa kuwa na mimi siku hii ya leo.
Asante.
Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ndio nafika kwa sasa. Allah kujaze kila la kheri, akuepushie kila lenye shari. Mimi na wewe inshallah ndani ya kipindi sawia kama hiki tukutane tena Alhamisi ijayo panapo hai na uzima. Jina langu ni Mariam Juma na kutakia wakati mwema. Maasalam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.